Asanteni sana, asanteni sana. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana, walemavu ria. Asanteni sana. Sasa jambo la kwanza ni kuwashukuru sana kwa kuja hapa, na la muhimu sana ningependa kuambia ya kwamba ile unity yetu ni muhimu zaidi. Hii mwendo sio rahisi, lakini hakuna kitu ambao ni rahisi. Na mimi mpaka saa hii siwezi amini ya kwamba hii uchaguzi hatukuipata mpaka saa hii, lakini Mungu anajua kwa nini hizo mpango zote zilikuwa hivyo. Na la pili, ningependa kuwaambia nyinyi wote kuanzia baba, saa zile adui yako amekuweka chini, when your enemy puts you down, do not stay down, because you are closer to the ground, he will bury you on the ground, because you are next to the ground. You fight your way up. So we will fight, we will soldier on. Na tuko kwa familiar grounds, si ati tuko mahali ambapo hatujui, tuko kwa very familiar grounds. Na mimi nataka tushikane hapa Nairobi. Nairobi ndio Kenya, na Nairobi tuko na viti 13 za wajumbe. Hii Nairobi tukiparalyze, hakuna chochote inaweza fanyika hii nchi, si ni ukweli? Na sisi tunataka tushikane mkono to fight tukienda mbele. Na nyingine ningependa kueleza ya kwamba mambo ya our commissioners wa IEBC, saizi our commissioners wanataka wadhulumiwe na Ruto. Na huyu Ruto anasema yeye ni mtu ambaye anamcha Mungu sana. Anasema anaomba Mungu asubuhi, anaomba Mungu lunchtime, anaomba Mungu jioni, na akilala anaenda kuomba Mungu. Lakini tukiona tabia zake zimeanza kutukera. Na mimi ningependa kusema ya kwamba hata Biblia, the Bible in Romans 12:19 to 21 says that vengeance belongeth unto me, I will recompense, saith the Lord. The Bible, Biblia inasema revenge uachie nani? Lakini wewe ushakuwa rais, ni nini tena unatakia watu ambao wako chini? Instead of organizing the country, you are busy antagonizing the country. Na sisi tutafanya kazi yetu ku keep checks and balances kwa hii serikali tukiongozwa na Raila Amolo Odinga. La pili, mambo ya Hustler Fund ambayo imetolewa juzi. Na wacheni niwaambie Wakenya, hii pesa ya CDF ya 50 billion ambayo tunanyimwa, hiyo pesa ya 50 billion ya 44 billion ya CDF ndio imewekwa kwa Hustler Fund saizi. Sasa sisi kwa constituency zetu January inafika. Saizi tunaambiwa kila wiki tutapewa milioni 5 katika kila constituency. Ikifika January hiyo ni 20 million. Basari inafaa iwe 50 million. Wengine tutapatia basari nini? So by January inafaa tuchukue wanafunzi kutoka shule tofauti tofauti waende State House. Hiyo ndio iwe shule. Hii CDF naye tunaambia rais hatawahi kutoboa kwa hii kitu. Maanake watoto wengi wanaelimishwa na hii. Mashule zinajengwa na hii. Sasa hatutaki upuzi na mchezo katika mambo ya CDF. Na hii mambo ya Hustler Fund tuliambiwa ni bure. Wakati wa uchaguzi, wakati wa campaigns tuliambiwa Hustler Fund ni bure. Saizi Hustler Fund inarudishwa na interest ya 8%. Ukipewa 50,000 unarudisha 4,000 juu yake, 8%. Hiyo 4,000 mama mboga si anaweza leta stock mpya? Na hii 4,000 watu milioni 2 wakiilipa hii nchini, sio ni 8 billion?
Hiyo pesa inaenda wapi? So instead ya kusaidia the real hustlers, au wana defraud, wanaibia the real hustlers. Na hii pesa ukipewa 500 inarudi ikiwa 475. Hii 25 shillings inaenda wapi? Hii ni uwizi, si uwizi? Saizi Ruto lazima ajue that ako na nchi to take care of. Kama hawezi chukua the best person who would have been the right person for this seat, ingekuwa ni Baba Raila Amolo Odinga. Lakini kwa sababu ya uwizi, sasa kama unajua kuiba kura, unajua kuiba kila kitu, sasa tena unataka kuiba maisha ya wananchi ya Kenya. Hiyo naye hatutakubali. Asanteni sana.
Sasa tumefika ukingoni, nitaka viongozi waongee, ndio sasa tukirudi kumaliza baba akiongea.
Poleni sana. Kuna uchaguzi utawala ambao sijaongelea. Pole sana chairman. Hii mambo ya uchaguzi ya utawala ni tarehe 8. Candidate wetu ni Patrick Karani. Patrick Karani anaenda kushinda hii uchaguzi. Lakini tunataka mtusaidie. Mkuje huko mtusaidie. Na hii Sunday baba alisema ata confirm kama atakuwa free atatujoin kwa kanisa. Tunawaomba kwa unyenyekevu mnaweza kutuunga mkono. Na pia hii uchaguzi yote kuna mheshimiwa wetu Mheshimiwa Kados ambao ni patron wetu. Hii uchaguzi tumewacha kwa mkono ya patron wetu kwa sababu yeye ndio patron wetu pale Embakasi East. Although sisi wote tuko ndani pamoja na Mheshimiwa Stazo. MCAs wote ambao walichaguliwa wote wako katika hii uchaguzi na wote wana support Mheshimiwa Patrick Karani. Asanteni.
So kila mtu amezungumza,